Yaani mtu akishakuwa gay Tanzania anaamini ni mwanamke. Wewe ni gay, be gay. When you are gay, be gay, be gay. Gay ni msenge, sio mwanamke. Okay? Transformation is for money pia. Wewe ukilala ndo unajua sajali yangu mimi. Sasa translate matako yako amenywea, push-up imenywea. Akatwali mimi naye nani amenywea?
Ni pause.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Baba, tazama muda na saa kama na huu tuko mbele zako. Hivyo Mungu tunaomba Bwana ukapate kwenda kuonekana mahali hapa. Yesu, pata kwenda kutimiza iliyo mapenzi yako, pata kwenda kufanya Bwana mioyo ya watu hawa watakao kwenda kutusikiliza, ukapate kwenda kwa mioyo ambayo Bwana itakwenda kukugeukia leo. Mungu tunaomba ukapate kwenda kuonekana, useme na wana wako, useme Bwana na wale wote ambao Bwana wako katika vifungo, katika laana Yesu Kristo. Naomba Mungu ukapate kwenda kupata kwenda kuwafungua, maana wewe Mungu ulisema kwamba Mungu wa dunia hii amepofusha watu fikra Bwana, wasijui na kutambua ya kwamba wewe Mungu upo. Hivyo Mungu tunaomba ukapate kwenda kuonekana katikati ya watu hawa. Asante Kristo, maana utakwenda kutamalaki kupitia uwezo wa jina lako. Amen.
Okay. Ya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tungetaka tuzungumuze maneno mawili aidha matatu kuhusu ufalme wa mbinguni, na neno letu la siku ya leo tutazungumzia kuhusu maisha matakatifu, aidha kuishi maisha ya kuacha dhambi.
Amen. Amen.
Maana Mkristo yoyote lazima aishi maisha matakatifu. Ukitaka uweze kumpendeza Mungu lazima ukuwe adui wa shetani.
Amen.
Na kama hautaki kuwa adui wa shetani, basi utakuwa adui wa Mungu. Na kitakachokufanya kuwa adui wa Mungu ni pale utakapoweza kufanya nini?
Ndio.
Kufanya dhambi.
Ndio.
Na Mungu huwa anachukia mtu ambayo anafanya dhambi, ila anamupenda ili aziache na kuzitubu.
Amen.
Kwa hiyo tumeona vema ya kwamba tukuje hapa tuweze kuzungumuza maneno ya Mungu kwako, litakapoweza kukufikia ungeweza kushikilia na kupiga hatua, ujue ni kitu gani ambacho Mungu anataka katika maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Neno letu la siku ya leo tutalikuta katika kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 15.
Inasema kwamba wakasema, akisema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuamini Injili. Amen.
Amen. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Neno la Mungu linatuambia kwamba wakati ndo huu, wakati ndo sasa ambao Injili ya Mungu inasema ya kwamba tubuni mkaishi maisha matakatifu. Ukitaka uweze kuingia kwenye ufalme wa mbinguni, tubu maisha yako, tubu dhambi zako, ili Mungu akaweze kukurejea, akaweze kukurudilia ndugu yangu. Kwa sababu tukisoma kitabu kinatuambia ya kwamba injili ya kwanza ni ile ya kutubu, yaani tubu dhambi zako zote, ishi maisha matakatifu, acha dhambi, maana ukiishi katika ndani ya dhambi utateseka sana.
Amen. Amen. Amen.
Ndio maana unakuta maisha ya dhambi na wasumbua vijana wengi, kuishi katika ndani ya usherati, kuishi katika ndani ya uzinzi, kuishi katika ndani ya ulevi, kwa sababu hawajaachilia maisha yao wampatie Mungu.
Amen. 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 Amen.
Ukitaka uishi maisha matakatifu, acha dhambi, acha maisha ya kimwili, umupe Mungu maisha yako.
Amen.
Na kama hautamupa Mungu maisha yako, utaishi katika maisha ya mateso, utaishi katika maisha ya kuhangaika.
Amen. Amen. Amen.
Ndio maana tunakuja kuambia kwa siku ya leo ya kwamba kama unataka kuishi maisha sahihi, kama unataka kuishi maisha ya kuwapendeza wanadamu na Mungu, mupe Mungu maisha yako, naye atafanya kila kitu chochote ambacho unataka.
Amen.
Ukitaka kila kitu, ukikuwa na mahitaji, Mungu atakufanyia.
Amen.
Ndio maana tukikuonesha watu waliomuomba Mungu katika ndani ya Biblia, Mungu aliweza kuwapa haja ya mahitaji yao. Kwa sababu gani? Walikubali kuacha dhambi, walikubali kumtumikia Mungu, walikubali kuteswa kwa sababu ya Injili.
Amen. Amen.
Walipoweza kusikia Waliweza kuacha dhambi wakafata maisha matakatifu. Ndio maana unakuta watu wengi wanakubali kutembea katika maisha ya dhambi, na wanapohitaji kitu wanashindwa kupokea. Kwa sababu gani? Maisha ya dhambi inawashinda sana. Kwa hiyo ndugu yangu, amua, maisha ni sasa, wokovu ni sasa, mabadiliko ni sasa. Hawezi ukapanga ya kwamba kesho utabadilika. Kwa sababu gani? Ya kesho ni Mungu anayeyajua. Mungu anapanga maisha yako ya kesho. Unachokijua tu ni siku ya leo. Kwa hiyo siku ya leo ndo uko na wokovu ndugu yangu. Injili ya kweli ni ile injili ya kutubu. Injili sio tu utapokea nini na nini, hapana. Injili ya kweli ni kutubu dhambi, acha maisha ya dhambi, mkubali Yesu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia katika historia kuhusu maisha ya Paulo, Paulo alikuwa muuaji. Paulo alikuwa anatembea katika ndani ya dhambi. Alipoweza kusikia sauti ya Mungu, akakubali kuacha uaji, akakubali kuacha maisha ya dhambi, akapokea sauti ya Mungu. Na alipopokea sauti ya Mungu, alikuwa mtumwa wa mtumishi wa Mungu, akakubali kuishi katika mapenzi ya Mungu, akakubali kumtumikia Mungu, akakubali kuhubiri Injili. Ndio maana ndugu yangu nakwambia, unaweza ukafanya vitu vyako unavyovipenda, lakini kitu cha muhimu sana ni kuishi maisha ya kutangaza Injili, ni kuishi maisha ya kumtumikia Mungu, kwa sababu ukiishi katika maisha inayokupendeza, kesho inaweza ikatoweka ndugu yangu. Ndio maana tukisoma kitabu cha Isaya ile 24 inasema ya kwamba dunia itavunjika. Kwa hiyo ikiwa dunia itavunjika, inamaanisha ya kwamba mambo yote yaliyomo yote yatatoweka, yaani yatachukuliwa kama karatasi na kutupwa ndani ya moto. Ndio maana tunakuambia kwamba unaweza ukang'ang'ania vitu vya kimwili, lakini havitakupeleka mahali. Maana mambo ambayo yatakupeleka mahali ni yale mambo ambayo umetoa kwa Mungu. Ndugu yangu, wokovu ni sasa, maisha ya mabadiliko ni sasa. Ukitaka kuwa na raha hapa duniani, mpokee Mungu. Ukitaka kuishi maisha mazuri, mpokee Mungu. Lakini ukiishi katika ndani ya kimwili, utakubaliwa, utatembea katika ndani ya tamaa, na tamaa inapokupanda ndugu yangu, mwisho wake ni kifo tu. Yaani utakufa katika ndani ya dhambi, na unapokufa katika ndani ya dhambi hautaweza kuona ufalme wa mbinguni. Maana Biblia inatuambia kwamba mwisho wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo kama unataka kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu, kubali kuacha dhambi, kubali kuacha mambo ya kimwili, tafuta mambo ya ufalme wa mbinguni. Biblia inatuambia ya kwamba tutafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yatafuatayo. Kwa hiyo ndugu zangu, ukitaka ili upate vitu, tafuta kwanza ufalme wa mbinguni. Ikiwa ni pesa utazipata kama umetafuta ufalme wa mbinguni kwanza. Ikiwa ni mke utampata kama unatafuta ufalme wa mbinguni kwanza. Ndugu yangu, kama unataka maisha ambayo ni ya mazuri sana, tafuta ufalme wa mbinguni, kwa sababu ufalme wa mbinguni unapopokea katika maisha yako, kila kitu utakipata. Ndio maana tunakuja kukuambia siku ya leo, maisha bora ni kumtumikia Mungu. Ijapo unaweza ukakataliwa na watu, ijapo unaweza ukasemewa na watu, lakini wokovu sahihi unaleta mabadiliko katika maisha yako. Ndio maana unapompokea Kristo unapendeza sana ndugu yangu, lakini kama mpokee Kristo unaishi maisha mabaya sana. Ndio maana unakuta vijana wengi wanaishi maisha mabaya sana kwa sababu hawampokee Kristo. Ni vyema sana ndugu yangu, mpokee Kristo leo ila akaweze kufanya maisha yako yakuwe salama, ila akaweze kukufanyia makao mbinguni. Maana Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo alipoondoka alienda kututengenezea makao. Sasa hapo ambapo ulipo ndugu yangu, jiulize, je, unayo makao mbinguni ama tu utaenda jikoni ama motoni? Ndugu yangu, tengeneza maisha yako ili ukuwe na makao mbinguni. Maana usipoweza kutengeneza maisha yako hapa ambapo ulipo, hauwezi ukatengeneza ukifika mbinguni, kwa sababu ukishindwa kutengeneza maisha Ufanyie makao. Atakapokuwa Mungu na wewe ukuwepo, ndugu yangu. Wokovu ni sahihi, wokovu ni sasa. Kwa hiyo na Mungu awabariki. Amen.
Ya ndio, Bwana Yesu asifiwe. Yes, kaka zangu, kitu ambacho tumefanya leo ni kuja kuambia kuhusiana na habari za huyu Mungu wetu. Huyu Mungu ni Mungu ambaye ni mzuri sana. Ikiwa leo hii mnayo pumzi ambayo mnaichezea mpira, mnayo nguvu, mnakimbia, mjue kwamba ni kwa neema ya Mungu. Hiyo pumuzi sio pumuzi ambayo labda baba yako amekupatia au mama yako amekupatia, bali imetoka kwa Mungu. Mungu ndiye aliyekupatia hiyo pumuzi. So ikiwa unaishi mpaka sasa ni kwa neema ya Mungu. Ikiwa bado una nguvu za kuchezea mpira, unaruka, unaenda hivyo, panda shuka, ujue kwamba ni Mungu huyo ametaka hiyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo yako ndio inayotengeneza kesho yako. Kama dada yetu alivyosema, wokovu ni sasa. Wokovu ni sasa. Usifikirie kwamba utaendelea kuishi siku zote hapa duniani. Hapana. Hapa duniani sisi ni wapitaji, sisi ni wasafiri. Hapa duniani sio kwetu. So kitu ambacho tunapaswa kujua ni kwamba kila kitu kinaandaliwa. Kila kitu kinaandaliwa. Ukitaka kwenda safari lazima uandae vitu. Ikiwa ni mavazi uandae, ikiwa ni sabuni uandae, kila kitu kinaandaliwa. Je, kama ambavyo dada yetu alivyokwisha kusema, alisema mengi. Je, umejiandaaje wewe? Wewe ambao unacheza mpira hapa unajiandaaje? Kakaangu ambao anacheza mpira unajiandaaje? Ukifa leo utaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana leo yako ndio inayoamua kesho yako. Leo yako ndio inayoamua kesho yako. Yale ambayo unayoyatenda leo ndio utakayoyavuna hapo mbeleni. Yale ambayo unayoyafanya kwa sasa ndio utakayoyavuna hapo mbeleni. Maisha mazuri ni kuwa ndani ya Yesu. Maisha ambayo ni yenye amani, yenye furaha ni kuwa ndani ya Yesu. Leo hii vijana wengi wanapitia mambo mengi katika mafamilia. Leo kunakuwa vitu vingi, kunakuwa majaribu, kunakuwa majonzi, kunakosekana amani. Ni kwa sababu watu hawajaamua kumpokea Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inatuambia kwamba Yesu ametuachia amani, akasema kwamba amani yangu si kama ile wa ulimwengu awapavyo. Leo hii yawezekana mnasikia amani, mnajisikia kwamba mko na furaha, lakini Biblia inatuambia kwamba ati mwisho wa mambo yote umekaribia. Furaha ambayo unaiona hapa sasa, hapo mbele hautaipata ikiwa kumpatia Yesu maisha yako. Furaha ya kudumu ni kuwa ndani ya Yesu. Furaha ya kudumu ni kuwa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walio na Yesu ni watu ambao hawaogopi, hawahofu, wanakuwa na furaha siku zote, na hapo mbele watapokea ufalme ambao ni wa Baba, ambao ni wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, unajiandaaje wewe ambao uliye mahali hapa? Kakaangu ambao anacheza mpira, jua kwamba mwisho wa mambo yote umekaribia. Yesu ndiye lango nzuri ambayo ni la mbinguni, ambayo anasamehe kila umoja. Yesu ndiye lango ambaye anaingiza watu wa kila kabila, habagui kwamba wewe ni mweusi au wewe ni mweupe. Anachukua kila umoja. Ukiamua tu kutubu utapata furaha ya milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kakaangu, kitu ambacho naweza nikakusika katika siku ya leo, kama ambavyo dadangu alisema kwamba ni kutubu. Bwana Yesu atusaidie sana. Katika kutubu kwako dhambi kutakuletea furaha na amani na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Dunia hii ambayo unaiona kwa sasa hautaiona hapo mbeleni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba mbingu na kila kitu ambacho kilichoko hapa duniani kitateketezwa, kimewekwa akiba kwa sababu ya moto. So hii mipira ambayo mnacheza sio vibaya, hatujakataa, lakini mjue kwamba kuna mwisho ya mipira, kuna mwisho wa mateso, kuna mwisho wa kila kitu. So kitu kizuri ni kumpatia Yesu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Najua mmeshasikia jinsi gani dada zetu waliposema mahali hapa. Kama kuna yeyote ambaye anatamani kupiga hatua katika maisha yake, unakaribishwa mahali hapa. Kama kuna yeyote ambaye anatamani kumpa Kristo maisha yake, unakaribishwa ili tukapate kukuombea na kukupatia na kukuweka katika mikononi mwa Mungu. Karibu. Unakaribisha wote ambao unataka kupiga hatua kwa haya mahubiri ambayo umeyasikia mahali hapa. Kama amekugusa na kama umeona kwamba hata nipige hatua, tunakukaribisha mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Pia labda una shida, una matatizo, karibu.
Inawezekana labda una matatizo, shida, kuna mambo ambayo yanakusumbua, Maana wengine wanashindwa kumgeukia Mungu wanapojihukumu kwamba mimi nimeshafanya mengi, kama ni zinaa nimeshafanya sana zinaa, siwezi nikamgeukia Mungu kwa sababu mimi tayari jehanamu ndio inanihusu. Lakini maandiko anasema kwamba njooni kwangu enyi nyote mliolemewa na mizigo ya dhambi. Haijalishi ni mizigo ya dhambi ya namna gani, haijalishi ulifanya kitu gani. Tena maandiko akasema kwamba hata dhambi zenu japokuwa nyekundu kama damu, ataisafisha kuwa nyeupe kama theluji. Tunakukaribisha mahali hapa ili ukapate kuombewa, tukupe maisha yako ukapate kuyaweka mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi ni shida gani, haijalishi ni dhambi gani ambayo umeitenda, haijalishi ulifanya tukio gani ambayo umeitenda, Mungu habagui dhambi. Tunakukaribisha mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, mema, damu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, mema, damu ya Yesu
Ikiwa leo hii utapata kumgeukia Mungu, maana neema ni sasa, wokovu ni sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Pata kumgeukia Mungu wako. Damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inaosha dhambi, damu ya Yesu inatakasa, damu ya Yesu inaondoa majaribu, damu ya Yesu inatoa kila kitu.
inanena inanena mema, damu inanena,
Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Wengi wanakataa kubadilika kwa sababu wanaona kwamba eti rafiki zao watawacheka, ya kwamba ndugu zao watawacheka, lakini wokovu, Yesu ni zaidi ya yoyote.
inatubariki, inatubariki, inatubariki.
Usimwangalie rafiki yako kwamba eti kwa sababu atakuona au atakucheka. Wokovu ni sasa, neema ni sasa.
Damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena inanena, inanena mema,
Ikiwa umepata neema ya kusikia, pata kugeuka, maana hii ni sauti ambayo inatoka kwa Mungu. Mungu ndiye anayetuma watu wake waje wakahubiri kama na hivi. Kuna wengi wanatamani kupata neema kama hii ya kulisikia Injili, lakini hawapati. So ikiwa wewe umepata neema, pata kumgeukia Mungu wako, pata kuacha dhambi zako, pata kutubu. Wakati unakuja ambao Yesu ataondoa hivi vyote wakati dhidi ya kwako, lakini ambacho kitakacho kuponya ni kile ambacho ulichokuwa nacho ndani yako.
inanena mema, inanena mema, nena mema, damu inanena mema, damu
Ukiwa na Yesu ndani yako ndio utakayepona. Kama una Yesu utakufa, utaangamizwa kama kipindi cha Sodoma na Gomora.
Inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inatutakasa, kwa damu ya Yesu inanena mema, oh, inanena mema, inanena mema, inanena mema, oh, damu inanena, inatutakasa, oh, inatutakasa, inatutakasa.
Sodoma iliunguzwa yote. Sodoma iliunguzwa yote kwa sababu ya kupuuzia. So na katika kupuuzia kwako utatumwa unapigwa, utatumwa unakufa. Usimwangalie rafiki yako kwamba atakuangalia aje. Wokovu ni sasa, neema bado ipo. Pata kutubu na kuamini Injili, maana Injili ni uwezo wa Mungu ambayo inaleta wokovu. Ni heri ninyi ambao mnalisikia neno hili, kwa sababu neno hili ambalo mnaolisikia leo ndilo litakao mhukumu hapo mbeleni. Msipogeuka hakuna mtahukumiwa kwa haki. Biblia inatuambia kwamba hukumu za Mungu ni za haki. Mungu anahukumu. So ikiwa unasikia neno hii, usisemi kwamba kuambiwa, usisemi kwamba kuambiwa. Hata kufanya moyo wako kuwa mgumu, kaka yangu, hata kufanya moyo wako kuwa mgumu, maana neema bado ipo. Neema bado ipo.
Amen, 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 amen.
Bado ipo. So tubu na kuiamini Injili, maana Injili ni uwezo wa Mungu inaleta wokovu.
Amen.
Usipotubu leo usipotubu leo
Usisikie haya kumkaribia Mungu kakaangu, kwamba watu wanaweza wakakucheka ukifika mahali hapa. Maana siku ya hukumu kila mtu atahukumiwa sawasawa na vitu ambavyo alivitenda hapa duniani. Ukimsikia Mungu aibu, naye huko mbinguni siku ya hukumu atakusikia haya.
atakusikilia aibu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Inawezekana labda ni aibu ambayo inakusumbua kwamba siwezi nikakwenda pale nikaombewa.
Ndio.
Ujue kwamba unaipoteza nafsi yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes. Hautakuwa na rafiki yako.
Kwa maana ukifa hautakufa na rafiki yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Muda ni huu wa kumgeukia Mungu.
Yes.
Umepata neema hii ya kuhubiriwa na mabinti, maana sisi wenyewe tulikuwa katika dhambi.
Yes.
Kama ni zinaa tulifanya kweli, kama ni kumtendea shetani vibaya tulimtendea vibaya kweli. Tulikuwa watumwa wa shetani, lakini tukapata neema hii tukaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kila mtu ana ushuhuda wake jinsi ambavyo alikutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Muda ni huu wa kumgeukea Mungu kaka yangu, kwa maana hakuna ambaye anayejua kesho yake. Tukitazama ambao wanakufa sasa hivi ni vijana, ni sisi vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakufa.